Why you need boldness?
Kwa nini tunahitaji ujasiri?
When you are there, defending people coming to score goals,
Ukiwa pale ukilinda watu wasije kufunga goli, lazima uwe na ujasiri,
you have to be bold. Because the devil is so fearless, doesn't fear anybody.
kwa sababu shetani haogopi, hamuogopi yoyote.
So make sure when he comes to you
Hivyo hakikisha anapokuja kwako kukushinda wewe, hakikisha unakuwa na ujasiri.
to defeat you, make sure you're bold. When he comes to threaten you, be bold in your faith.
Akija kukutishia, uwe na ujasiri katika imani yako,
Because if you're not bold,
sababu kama hauna ujasiri utakimbia.
you will run. So you need boldness.
Hivyo unahitaji ujasiri.
If you don't carry boldness,
Kama haubebi ujasiri,
to do miracles is not easy.
kufanya miujiza sio kitu chepesi.
Devil will come to you.
Ibilisi atakuja kwako, atakwambia wewe unataka kufanya jambo hili,
He says, you want to do this. You want to pray for the sick.
unataka kumwombea mgonjwa huyu, wewe mwenyewe ni mgonjwa,
Yourself, you are sick. And you want to pray for this one.
halafu unataka kumwombea huyu mgonjwa,
You want to pray for someone to prosper.
unataka kumwombea mtu mwingine afanikiwe,
While yourself, you are poor.
wakati mwenyewe ni maskini.
Are you going to pray?
Je, unaweza kwenda kuomba?
I'm asking you.
Na kuuliza wewe,
Are you going to pray for somebody while yourself, you are not satisfied?
unaweza kumwombea mwingine wakati mwenyewe bado hujaridhika?
Nauliza hivi, unaweza kumwombea mwingine Mungu amuondolee matatizo na ziki alizonazo wakati we mwenyewe unadaiwa pango la nyumba?
Can you? Can you?